Huenda nikawa mimi sio mume bora kwako. Wewe nenda kaolewe tu. Sina budi kulikubali hili, kwa sababu baba yako na kaka yako tayari ameshaligundua hili. Sidhani kama mimi nitakuwa ni mume bora kwako, na sidhani kama nitakuwa na malengo kwako. Nitabaki tu nitakuwa nakuchezea chezea, nitakuwa tunacheza cheza tu kila siku. Lakini kama ametokea mtu akukuoa ana mapenzi ya dhati na wewe, basi haina budi kuridhia kuolewa.
Chejo, kwa hiyo ulichokiongea umemaanisha eh? Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu, sio? Ulikuwa una mapenzi na mimi, sio? Kwa hiyo ulikuwa unanistarehe tu kwenye mwili wangu, sio? Sawa, ungeniambia basi Zainabu, natumia tu mwili wako kwa ajili ya starehe.
Zainab, sina maana hiyo. Maana yangu ni njema sana. Sawa eh? Vile vile kwamba wewe mwenyewe unajua hata dini zetu ziko tofauti. Mimi nitakuchezea tu bure, yani tutaishi tu katika maisha ya kuchezeana mpaka lini?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Unajua migurubaja, ukiwa unakunywa kitu kama hiki ni fananisha na mtoto mzuri, maana umeona wanakunywa baadaye wanalalia tumbo linakuuliza, afu nyuma wanajiachia, wanataka nini? Kuna mambo yao wanataka.
Mama, shanja kwa propaganda zako.
Shika adabu yako, siongei na wewe. Kazi mtoto mdogo kuja kwenye mabaa kama haya kuvitaka vizee kama hivi vitakusaidia nini?
Sikia kwamba kitu mama.
Vizee hivi ndio vya
Kwanza bora tumeangalia wewe mama leo nakuchana. Yaani mama kila siku unapenda kutembea na vitu vidogo. Yaani wewe watoto wadogo ndo wa kwako. Wewe mama mtu mzima jielewe.
mageuzi, mageuzi.
Wewe sasa hivi unatakiwa ukae nyumbani watoto wako walee wale pale wakuletee uhudumiwe.
Sikia, mimi napenda vipenteni, wanakuambia gari mbovu huvutwa na nzima. Kwa hiyo mimi napenda viserengeti boys. Wewe tumebadilishana, unapenda mazee. Sasa vizee kama huyu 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 hapa
Sasa hizi lugha gani mnazo sasa?
Mama nini wewe? Mwisho wa siku wewe utakuja kutembea na wakwe zako mama wewe.
Wewe dogo wewe.
ananitusi, unanitusi,
Jielewe bana.
Mbona maneno ya karara mko macho?
unanitusi.
So
Mbona maneno ya karara?
wewe mama wewe taratibu, wewe mama wewe utanipeleka jela ujue.
Wewe. Halo. Wewe. Wewe mbona unalua zingine?
Oya mzee unazirusha mwambani kaushie bwana.
Hebu tulia wewe, kaa. Hebu kaa.
Oya kaushie bwana, huyu mama mimi namchana.
Hebu kaa. Hebu kaa.
Anashindwa kukaa kula watoto wake wewe.
Hebu toka. Hebu toka wewe, hebu toka wewe. Wewe mbona uko hivyo wewe?
Maana kila mchana.
Hebu twende huko. Hebu twende huko.
Mshasema mama jielewe.
Hebu twende. Mbona wewe?
Kwenda huko kifarafumbi we, kazi kutafuta vizee.
Sasa baba. Hebu kaa hapa.
Wazee wenyewe hawana kitu, hawaoni walivyokaa.
Hebu kaa wewe kwanza bana wewe.
Kama huyu ana nini?
Nini? Hebu kaa. Nyie vipi nyinyi? Mbona sasa mara moja?
Mimi huyu mgurubaja wako anipi pesa ya kutumia wala wewe unipi pesa ya kutumia. Kana nasinzia au na nini, ulijuaje kama mimi natumia kwa nini?
Sawa sawa, siku zote mtoto wa mwenzio ni wako, lakini watoto wa siku hizi toka wanajua mambo mengine bado.
Nasikia? Sikiliza. Sikiliza.
Yule dogo atakuumiza.
Haya ndo mambo kuja kukaa katika vilabu kama hivi, kuja na vitu vidogo kama hivi. Kuja kuvunjana heshima hapa, sio?
Kwani mimi sijamleta eti kaja kuwapata wazee. Huyu mwenye njano
Asipumzike, sipandishe mapresha bure.
Tulia bwana.
Watoto wakishajua mambo haya basi kila kitu anaona tu sawa.
Basi siongee sana, mtu mzima.
Haya ndo matatizo. Nakuja kunywa nyumba za pombe pia na vitoto vidogo kama hivi pia wanashirikiana nao.
Mwenyewe mapresha matupu yanaonekana. Vilabu vya huko.
Kwani mimi nina habari nayo?
Hivyo kuna tatizo?
Nimekubali kuolewa baba.
Umechukua maamuzi ya kumruhusu yule binti aolewe na mshikaji bila hata kunishauri jambo lolote. Sikia nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu. Mwanaume aliyerijali siku zote huwa anakuwa na maamuzi thabiti na huwa hajutii na maamuzi yake, lakini kiupande wako umefeli. You wrong. Unajua mimi inaniuma sana kuweza kumruhusu yule shemu afu aolewe na yule jamaa, wakati yule mshikaji mimi namjua vizuri sana hapa mtaani. Medi namfahamu vizuri, Medi ana sifa. Laiti kama ungeniruhusu mapema akili yako kunikabidhi mimi, ukahitaji ushauri kutoka kwangu, basi mimi nisingelikuruhusu uweze kumtoa shemeji na kuolewa na yule mshikaji, kwa sababu maumivu yako mimi najua. Mimi siko tayari kukuona unaumia from nowhere kama hivyo kila siku. Mimi sijakuzoea kuona kunywa pombe kirejareja.
Monta, ni rafiki yangu unajua. Tena ni rafiki zaidi ya ndugu. Mimi najua hujui chochote kile, lakini nakujua vizuri. Najua vizuri maisha yako, nazijua vizuri hasira zako. Pia naelewa moyo wako jinsi ulivyo. Unachukizwa sana kwa unyonge wangu. Najua mambo mengi sana na kuchukiza kwangu. Kweli mi boya, mi bwege, lakini yote kwa sababu yako pia. Sihitaji nikuweke katika matatizo, sababu naijua vizuri akili yako. Hii mengine ni mipango tu, ni mipango tu, napangwa, vingine vinapita tu. Kuwa huru, kuwa na amani brother, wala usijali kuhusu mimi.
Umempa chance yule bwege yule, atatutambia. Nisikize ninachokwambia. Yaani mimi sifurahishi kabisa nikakuona katika hii situation unakwenda nayo kila siku. Full stress. Unanifanya hata na mimi nakuwa katika hali tofauti. Sababu wewe ni mwanangu. Na siko tayari kukuona katika hiyo formation ambayo unaenda nayo sasa hivi. Ni mbovu kupindukia. Unaweza kuja kufanya vitu vya ajabu humu, alafu sote tukakushangaa. Wewe umechukua maamuzi ya ajabu, kausha. Na mwenyewe inaniuma, sio kama iniumi.
Unta, ni starehe tu, ni starehe tu rafiki yangu, ni starehe tu, wala usijali kuhusu mimi, unajua. Sawa, Ache tu atambe. Nimwacha Zainab awe huru kwa sababu ya kuepusha mambo mengi katika maisha yetu. Sielewi jamii inatuchukuliaje, lakini kwa nini tuongeze matatizo? Sababu huu ni mchezo ambao umechezwa. Hebu tuuache. Unajua siku zote vita nzuri ni ile ambayo unamjua adui yako. Sisi tayari tunamjua adui yetu, tumeshashinda vita, yaani tupambane tena vita. Kuwa na amani, sawa? Usijali kuhusu mimi, kunywa na kunywa hii starehe.
Adui tunamfahamu, lakini hii si starehe. Starehe ya kunywa pombe sio starehe. Wewe ni mwanangu, siku zote si starehe zetu tunajuana ni kitu gani ambacho tunafanya, lakini mimi hujawahi kunikuta kunywa pombe from nowhere hata siku moja, sababu sio mambo yangu mimi. Lakini kesho kesho kutwa kunikuta mimi natumia vitu kama hivi bila wewe kufahamu chochote, lazima utajiuliza leo Mungu amefanya nini? Na wewe lazima itakuma, kwa sababu sisi tupo kama damu.
Nafikiria vitu vingi sana, nawaza mambo mengi sana yaliyopita, yaliyopo, angalia pia mbele, angalia mambo mengi, lakini bado lengo langu na wazo langu liko pale pale. Naumia sana kama unavyodhani, si kama unavyodhani, lakini hii yote pia kwa kuepusha wewe na matatizo. Unajua mimi mgeni katika huu mji.
Kichwa changu kinafikiria jinsi gani naweza nikalitatua hili jambo, nini nitafanya juu yako.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda.
Rafiki yangu Zainabu, kwa nini ukufikiria mara mbili? Hilo ni tatizo unajua.
Sawa, hivyo nadhani mimi ningefanyaje? Na yeye mwenyewe ndo ameniruhusu mimi niolewe. Fikiri hata ungekuwa wewe. Alafu kuna maneno aliongea kwamba mimi naye tunapotezana muda tu na tutaishia kuchezeana tu. Unadhani mimi ningefanyaje?
Unajua Chejo anakupima imani. Haiwezekani tu alale amke akwambia wewe ukubali kuolewa. Kweli? Hata wewe mwenyewe umewaza Chejo na Medi wana tofauti gani? Yaani afadhali ya huyo Chejo kuliko ni Medi. Chejo anajielewa.
Mimi nilishawaambia.
Anakufanya, lakini ungefikiria mara mbili. Eh? Basi hata mawazo mengine umekosa, ukaamua tu ukubali.
Na mimi baba nilimwambia.
Salamu zako shangazi yako. Lakini pia anakuhitaji kesho uende nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yako. Sawa?
Afadhali hata huyo Chejo anajielewa kuliko ni wewe Medi. Mtaa mzima unamuogopa.
Hata mimi nishamwambia hilo baba. Yaani sijui amempa nini. Sijui kuna nini, sijui.
Au amepewa yani unajua nashindwa kuelewa. Au kuna kitu ametoa labda kwa wazee wako. Wamerubunika na nini?
Kweli mimi siwezi Medi. Na nilishakwambia mimi nipo mwisho wa mwezi, siwezi kwa sasa hivi, siwezi.
Nivumilie tu siku tatu. Kwa umeshindwa kunistahimilia siku tatu tu. Mimi siwezi kwa kweli.
Kwa hiyo mbuzi kagoma kwenda, usio yani umekataa kabisa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, nikupange yani kiuni yani kama president mwenye Medi wa press naongea. Mi kwangu hizo siku tatu naona kama miaka 4 hivi. Kama uko kwenye siku zako sawa, nimekuelewa, lakini kama vipi, fanya mchongo mchongoma. Nipe vitu vya uani, nipige zangu jeki.
Medi, kwa hiyo unamaanisha mimi nikupe kinyume na maumbile, sio?
Hujasikia?
Sijawahi na sitawahi. Na siwezi pia.
Unajua zai unanizingua. Unajua vibe zimeshanipanda kichwani mwangu, madudu yameshakaa hapa kichwani, alafu unaniambia hutaki kunipa, yani sikuelewi. Ila poa, ila noma yani. Mimi si muuni, mimi si msela. Ila nakupa masharti ya matatu kwa siku ya leo. Cha kwanza, siku tatu nzima umo ndani ya uli na usiniambie chochote kuhusu masuala ya msosi. Kingine, tusiamshane leo, mguu chaga mguu neti, kila mtu na kivyake, yani anawala. Oh, sitaki yeye mume wangu nipeleke chooni, sijui nini, usiniamshe nitakutia bonge la kebri mimi. Utaenda chooni mwenyewe, ukitoka nje utaenda kuonana na kina Bizubeda wachawi wa usiku yani. Hivyo yani wachawi wa siri ya mingi. Usiniamshe, nishakwambia yani zai, nitakupa vichwa yani vya King Kong. Konki. Yani nishakwambia yani kuna watoto wa kike wanatoa michezo ya hapo hiyo yani hao ni noma la nini. Ila wewe unazingua. Yani nishakwambia usiniamshe, usiniamshe. Nivuze.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi.
Nimeingia kwenye mateso ambayo sijategemea. Ndoa yangu napata tabu sana. Kwenye ndoa yangu napata maumivu ambayo sijakutegemea katika maisha yangu. Unajua rafiki yangu, mume wangu anadiriki mpaka kuniomba kinyume na maumbile. Nimwambia Medi, nipo mwisho wa mwezi nistahimilie siku tatu, siku tatu tu. Amekataa, ameniambia kinyume na maumbile. Mimi sijaweza kufanya hivyo vitu. Nimekatalia. Ameniambia kama nitashindwa kufanya hivyo vitu, basi hizo siku tatu atanipa pesa ya kula. Na siku ya pili leo sijata kitu chochote tumboni mwangu. Madukani kote nishakopa, sija kupeleka pesa zao wote nidai. Ndoa yangu napata tabu sana kwa kweli, rafiki yangu.
Bora uolewe na fukara unayempenda kuliko ni kuolewa na yani na tajiri usompenda.
Alafu
Kwani kakako shehe kumwambia?
ana na mamangu mkwe amemtukana sana kaka zaidi ya sana. Anadiki kuniambia mimi mama alikuniambia mimi nikae na kakaangu kweli? Nikae na kakaangu jamani kweli?
Yaani watoto hawaeleweki. Basi hata mama hana hata afadhali. Lakini usijali, mimi nilikuwa na akiba yangu.
Nilikuwa na akiba hapa. Mimi naona itakusaidia. Nitatumia hiyo.
Asante.
Upate chochote kitu. Usijali mama, tupo pamoja. Tutapambana. Hivi una akili kweli wewe?
Sasa hiyo ndio salamu.
Ah, nimesahau kweli. Sasa hizi.
Salama.
Mzima.
Mimi nashukuru Mungu.
Nyumbani kwenu hawajambo?
Sisi wote wazima.
Mama jambo. Wewe Kasaidi una akili kweli wewe? Yaani wewe yule mdogo wako Zainabu akwenda kumpa yule chizi kweli? Eh? Wewe hapa mtaa mzima sisi wote tunamuogopa. Wewe ukaenda kumpa yule chizi? Eh?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sio unamaanisha nini? Yule chizi sisi mtaa mzima hapa tunamuogopa. Mama bangi, sijui mama mlevi. Mtoto sijui ndio huyo mume, sijui ndio shemeji yako, bangi yeye, unga yeye. Eh? Dada ya mtu sijui ndo anajiuza, sijui kwa madisko, sijui wapi. Kabaki dada yako tu pale. Yule bangi sijui na yeye avute, sijui unga, sijui biashara ishe, uendelea kukaa hapo umetumbua macho kama mjusi wa sokoni.
Lakini mbona mimi sina taarifa hizo? Na sijaona tatizo lolote kuhusu hili.
Wewe kweli hujaona? Kwani unaona macho wewe? Hujaona? Mimi ndo nakupa hapa, mimi wote hapo watoto wananijua kama mimi ndo mbea mtaa. Mimi ndo nakupa sasa kama hujapewa. Upo. Yule mdogo wako kule ananyanyasika. Mimi ndo nakupa kama hujapewa. Wewe endelea tu kutumbua macho hapo kama mjusi wa sokoni. Yule mdogo wako anaumia.
Vipi? Huyu nani? Kumbe wewe ni mshenzi. Kumbe wewe ni mzee wa kubunya bunya kila sehemu unabunya. Hapo unabunya, hapo unabunya, ili mradi tu uchafue watu. Si ndio? Niko serious. Umeelewa? Naongea na wewe, mbona domo zito?
Vipi
Na Mbwela? Mbwela jina la mtu. Hujaisikia?
Ndio nakuheshimu sana.
Ungekuwa unaniheshimu usingenipeleka kwenye kiwanjani. Umenielewa?
Kupata bahati ya kutembea na wewe. Hiyo ilikuwa ni dhambi. It was a mistake. So nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili ya kukuonyesha tu makeup kwako ambayo nilizaa. Lakini sikuwa na mapenzi.
Kwa nini usimuonyeshe yeye? Ukaja kwangu mimi. Eh? Kwa hiyo ulinitamani. Kunitamani. Sasa mbona siku ya mechi kule uwanjani ulilia sana?
So yule alitoka machozi.
Sasa sikiliza, nitakuonyesha, ndio utanijua mimi ni nani. Kama sitavimba wewe.
Unajua kuwa yule ni mama wa rafiki yangu. Natembea naye. Yule si sawa sana mamako mzazi wewe. Haujisikii hata aibu.
Unataka kudili na mimi au unataka kudili na huyu kapuku ambaye
Na dili na wewe. Kwa sababu ndo nipo na wewe hapa, siko na yeye.
unataka na mimi basi ongea please.
Medi. Samani.
Sogea hapa yenye ube wa kike inakuwaje?
Mama.
Mambo kama vile.
Hivi wewe Medi, una mawazo gani lakini?
Mtoto wa watu umeenda kumuoa, kwenda kumleta kwenu pale, humshughulikii, matunzo yenyewe zero, eh? Ninavyomjua mimi Zainabu ni mpole sana, tena ni mstaarabu, eh? Lakini sawa umemuoa, haya matunzo hamna, basi hata chakula, eh? Hata chakula pia umpi. Una mawazo gani wewe? Una akili gani wewe? Mbona ubadiliki? Badilika basi.
Kwanza nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe. Yaani leo kwanza umepata bahati kweli ya kuongea na Mr. President, yani unaongea. Sio. Sikia. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Ushamaliza porojo porojo zako za kuongea, si ndio? Ushamaliza kusmoke. Bando limeisha. Sogea kwanza hapo unapoongea na mimi, tishio la amani, mimi ndio rais, mtu mbadi. Sikia. Yule mke wangu mimi. We demu, tutabaki kuwa demu ni maisha yote. Ukizingua siku nyingine nitakutoa macho yako, japokuwa Mungu kakuumba mzima, unajua. Yaani nina vibe kibao kichwani mwangu, yaani mishipa ishadata yani. Sasa sikia. Kama unataka kuolewa na wewe sema nikupige mtungo yule kitaulo na kitaulo safi tu, yani geto moja.
Mimi.
Huku shosho kumbe nani? Ya inaga ushemeji mimi nakuona. Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho ukinisimamisha, yani ukinisimamisha simamisha hapo kwa unaongea mchongo ambao usio na kumind yani. Alafu ujue yule mwanamke mimi nimemuoaje wewe, yani ujue kabisa. Unaanzaje kuongea, unaanzaje kuropoka ovyo? Sikusomi, unajua kaa gazeti la Kichina, unajua mimi mwenyewe sijasoma, unajua.
Lakini mimi nimekwambia kweli.
Tulia wewe. Wewe umekuwa Mr. President. Sogea. Sasa nataka nikupe mtihani huu mmoja tu, yani ufanye. Naomba huo msambwanda wako ulete hapa, inamisha kiuno mkuu bashia. Mna vibe zimenipanda kichwani. Yaani matilo yashaanza huku nilipo sijielewi, yani wazungu wanataka kuja na kuondoka. Inamisha msambwanda. Sinaongea na wewe. Inamisha msambwanda huo, inakuwaje unaanzaje yani? Mtoto mdogo alafu unataka kunionyesha kiuno ambacho cha mjegere. Alafu nisikie nikwambie. Mimi sipendi hizo itikadi za kusimamishwa simamishwa ovyo. Nishakwambia hizo itikadi mimi sizielewi hata kidogo. Simba ya rangi. Yeah.
Kama kawa. Ulichokizungumza kinakaribiana na kweli sasa. Nimekutana na yule kichupi hapo kati. Amenichalazia sana. Alafu ametamba sana kwamba yeye ndio tayari ameshaoa. Ila mimi nilichomjibu ni maneno mawili.
Usiwaze. Niliyajua yatatokea. Ila usiwaze.
Habari za hapa? Sisi tunashukuru Mungu. Mko salama wote? Haya, asante. Ehe, mnaendeleaje na mume wako? Ehe, mnaishi vipi na mume wako?
Nashukuru. Naishi vizuri. Umeniwezesha sehemu salama.
Kuuliza sio tatizo kwa sababu mimi ni ndugu yako. Alafu tumekuozesha hapa, lazima nijue mnaishi vipi katika nyumba yenu, mnaendeleaje? Maana nasikia mara hivi, mara hivi, huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi. Sasa kama kuna tatizo naomba usinifiche.
Na wewe umekuja kuolewa.
Kwa hiyo kwa sababu tumemwozesha hapa, hatuna haki ya kuja kumtembelea. Sisi tumemwozesha huyu, hatujamuuza.
Kwa hiyo unakuja kumtembelea. Inaonekana unaona wivu dada yako mwanangu anavyoburudika. Na wewe unataka tukuburudike. Sema, unataka mwanangu akuburudike?
Sikiliza mama, naomba tuheshimiane. Mimi nimekuja kwa heshima na nimekuja kumtembelea huyu ndugu yangu. Sijaja kutafuta matatizo. Kwa nini unakuwa huna heshima? Usije ukanitusi. Mimi nimekuja kwa heshima na nimekuja kusalimia.
Na kutusi.
Sijaja kuja.
Mwanasaya.
Kwa hiyo haya ndio maisha mnaoishi hapa, si ndio? Na mhitaji wageni waje hapa, si ndio?
Hilo jibu
Unanitusi
ya kawaida. Sikutusi.
Unaona ya kawaida.
Ila nakwambia kawaida. Basi unaweza ukaondoka. Kama unataka mchukue kalale naye. Na wewe. Kalale pamoja, anakuonea wivu mwanangu.
Hizo itikadi mimi si mind kabisa, hiyo michongo unaoletea mimi sio kabisa na kumind unajua
Wewe Emed, kumbuka mimi ni mama yako, umesikia? Kelele. Unapoongea na mimi naomba utulivu. Umesikia? Wewe huwezi kunipangia chochote mimi. Yule mtu mimi ndio nishampenda. Umeelewa? Ukitaka kumuita baba muite, ukitaka kumuita nani utajua mwenyewe, lakini mimi tena ndio nishamweka akili kwangu. Kwa hiyo mambo ya ajabu ajabu usiniletee na mambo ya kisera mavi kwangu sitaki.
wewe bi mkubwa na mambo ya bikidude kabisa wewe unajua unazingua unajua.
Potelea mbali.
Wewe mtu mzima unajua ni.
Ndio nakwambia mtu mzima kitu gani? Na ninapompenda yule mwanaume, nampenda mimi kama mimi, toto jeupe kama alivyokuwa babako, na ndio maana ukawa hivyo. Kwa hiyo usinipangie chochote, umesikia? Mimi ndio mwamuzi. Hayo mambo ya kisera yako peleka huko selani. Utaki kukaa ndani mwangu naomba uondoke. Upo? Na usinipangie.
Aje?
Nasemaje utaka niseme nini?
Yule kipusa nini wewe kipusa nini?
Mimi kipusa?
Wewe unaniambia mtoto jeupe mimi.
Wewe unaniambia mimi kipusa? Mimi si kipusa. Unanitukana?
Bi mkubwa unajua unanizingua, unanizingua bi kelele na wewe.
Unaona unataka laana. Wewe unahitaji laana. Subiri. Subiri, ndio unachokitaka sasa. Haya. Mimi sina nini? Chukua. Chukua. Shit wewe.
Unajua bi mkubwa unazingua wa msambwani wako huwezi kunionyesha mimi mwanao.
Na utaka wewe?
Sio unautaka mimi mwanao unajua.
Basi tutoke wote. Subiri. Tunataka tutoke wote?
Unajua bi mkubwa hiyo michongo kuna siku nitaja kumpiga mtu nimtoe ngeu mimi unajua. Wewe bi mkubwa za watu na mambo ya kitoto. Mimi ndo rahisi.
Ndio nakwambia sasa.
Alafu wewe. Bwana nyamaza. Sawa. Yaani humu ndani umekuja kupika na kupakua tu. Sawa. Ndio Yesu kumind unajua kabisa. Nikaongea na bi mkubwa wangu wewe michongo yako akaongea ongea mimi sitaki kabisa kunyanyua mdomo wako. Alikuwa dress. Babu.
Kwa nini Chejo umekosa ujasiri kama mwanaume? Kwa nini uchukue maamuzi ya haraka ya kukubali Zainabu akaolewe? Kweli?
Ndasi, kuijua siri ndani ya moyo wa mtu ni kazi kubwa sana. Mi najua wewe hujui chochote kile, ila mimi nilikuwa niko sahihi sana, na mpaka sasa bado nipo sahihi kumruhusu Zainabu aolewe.
Nilishapaga huko nilikotoka. Sihitaji tena ajirudie ambayo yalinitokea. Nampenda sana Zainab, tofauti na anavyofikiria, tofauti na unavyofikiria wewe.
Umechukua maamuzi magumu sana. Unajua Zainabu anakupenda sana. Na analia tu kwa alipo. Mimi najua mahusiano yenu yalipoanza mpaka sasa hivi alipofikia. Kwa nini umeamua hivyo? Ukiwa kama mwanaume jasiri.
Labda nikwambie kitu ambacho wewe hukijui.
Sikiliza nikwambie, mimi sio mtu mbaya kwako, ila wewe ndo unataka kunifanya mimi niwe mbaya. Mimi nakufahamu vizuri sana wewe na matukio yako yote nayajua. Kwanza wewe uitwe Chejo, wewe unaitwa Mbwela, na uweze kunikatalia juu ya hilo. Sasa ninachokuomba, achana na dada yangu. Kwa usalama wako, achana na ndugu yangu, nisije nikakuharibia maisha. Narudia tena, nakufahamu vizuri.
Sawa, umekuelewa?
Narudia kwa mara ya pili, narudia kwa mara ya tatu, achana na ndugu yangu.
Pole sana. Nilikuwa sijui hayo. Ningejua kabla ingekuwa vizuri. Kwenda kuniambia umpendi tena Zainab.
Sina maana hiyo, ila nimemwambia tu aolewe kwa sababu sitaki ajirudie haya ambayo nilokuambia. Je, unadhani sipo sahihi?
Upo sahihi. Na je, maumivu?
Sihitaji Zainabu aumie zaidi, ila mwambie tu mapenzi ya dhati siku zote hayawezi ku expire. Ila pia ampende sana mumewe kwa sababu ile ni haki yake. Sawa. Waungwana wanapopitana lazima wasalimiane. Nashangaa wewe unanipita bila kunisalimia.
Kuungana gani ulikuwa nao? Na hata salamu yako itanisaidia nini kwangu? Au salamu yangu itakusaidia nini kwangu? Eti muungwana. Unaungwana gani wewe? Chejo, unaungwana gani wewe kwangu? Umenipa maumivu ambayo sitaweza kuyasahau. Umenipa kidonda Chejo ambacho kwangu hakitopona maisha. Hivi unajua kuwa nakuchukia sana wewe mwanaume? Unajua kuwa nakuchukia na sikupendi? Wewe ndio sababisha mimi niishi kwenye shida, Mateso. Umenipa kidonda ambacho hakitoweza kupona kamwe. Eti leo waungwana wakikutana lazima wasalimiane. Kwa hiyo ni yako ulikuwa kunichezea, sio? Umeniingiza kwenye ndoa ambayo nilikuwa sitarajii, sio? Chejo, nakuchukia katika maisha yangu. Sikupendi. Umeniingiza kwenye mahusiano ambayo kwangu mimi yana mateso. Sina furaha kidogo.
Najua nimemkosea sana, lakini kwa sababu hajui chochote kile. Lakini sio kunichukia mimi. Kwa nini anichukie? Kwa sababu ya upendo wangu, sio? Najua nimefanya makosa mengi. Nimefanya makosa makubwa sana kumruhusu yeye kuolewa. Lakini nilifanya pia kwa sababu ya maisha yake. Nilifanya kwa sababu ya upendo wangu. Lakini sio kunihukumu mimi. Najua yeye hajui chochote kile. Lakini maumivu ambayo napata mimi katika moyo wangu, hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuyazuia. Nabeba mzigo mzito ambao hakuna mtu ambaye anaweza kuubeba. Kosa langu mimi nini? Kwa sababu ya kukinga maisha yake, kwa sababu ya kumsave yeye maisha yake, ananihukumu mimi. Mimi ananihukumu kwa nini? Kwa nini mimi ananihukumu? Kwa nini eti mimi ananichukia mimi? Amesahau wapi tumetoka. Ndasia, kawaambie rafiki yako tena umfikishie, mwambie popote nitakapokwenda, basi chozi langu litamwagika kwa ajili yake tu. Mwambie ampende sana mumewe.
Mimi Chejo nimekuelewa. Nitaenda kumfikishia hilo swala. Lakini usije ukachukua maamuzi mengine tofauti na ya mwanzo.
Ampenda sana Zainab, mwambie, lakini asiendelee kunifikiria tena na asiumie tena kwa ajili yangu. Nadhani kile ambacho nitakachokiamua au nitakachokifanya kinawezekana kikamletea faraja katika maisha yake. Lakini sasa kwa nini wewe umekubali? Wewe umekubali kwa nini? Kwa nini umekubali? Naumia. Naumia. Sio kama labda mimi sio mtu, mimi mtu. Mimi binadamu. Mimi binadamu yani. Uko wapi ushujaa wako? Kuna ahadi ngapi ambazo uliniahidi wewe? Kuna mambo mangapi ambayo mimi na wewe tumeyafanya? Kwa nini sasa umekubali? Kwa nini sasa umekubali? Mimi nilikupima tu. Mimi nilikujaribu tu kuangalia upendo wako uko wapi. Kwani mimi mjinga? Eti mimi mjinga?
Zainab, bado nakupenda sana, bado nakuhitaji sana, nakuheshimu, nitaendelea kukuheshimu hata kama umeolewa leo, lakini moyo wangu bado utakuwa unaishi na wewe milele, na sitakubali mtu mwingine yoyote yule aweze kuingia katika moyo wangu. Umenifunza vitu vingi sana, umenielimisha mambo mengi sana, umenifanya nisahau mambo mengi. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Yote amesababisha Chejo, kwa sababu mimi ndio nilomzoea na yeye ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Asingeniruhusu mimi niolewe, asingetokea haya. Alafu mimi Chejo ndo nilomzoea na alikuwa mtu wangu wa mwanzo.
Zainab, unachokizungumza mimi nakuelewa vizuri sana. Na nafahamu kama unapata shida katika ndoa yako. Na zaidi baada ya kuzidi kunihadisia sasa hivi, tunazidi kupata picha. Unajua ukweli usikufiche kitu. Hata huyo Chejo ambao unamzungumza yeye, yani sasa hivi hana amani kabisa. Yani nyumbani imekuwa vurugu mechi tu. Haishi kwa raha. Ni mtu ambaye kulizana kila wakati, anaipa muda mkubwa sana wa kumtuliza. Naweza nikasema kwamba hakuwa na maamuzi thabiti ya kukuruhusu wewe uolewe. Na mwenyewe binafsi inaniuma sana. Sikuweza kumsupport kwa jambo alilofanya. Lakini sina jinsi, mimi nibaki kwa shemeji tu. Sitaki nikufiche chochote kile. Mpaka sasa hivi na siku ya tatu Chejo simjui hata wapi alipoendea. Na siku ya tatu sijamuona nyumbani mpaka leo.
Mitatu.
Namtafuta lakini simjui hata wapi alipo. Kaondoka katika mazingira ya kutatanisha na wapi alipokwenda sijui.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Na mimi nifanyeje sasa?
Unajua nafikiria muda mwingi sana, napoteza muda kufikiria kujua wapi nampata Chejo. Napoteza muda kufikiria kujua nafanya nini kukusaidia wewe. Kwa sababu mateso unayopata katika ndoa yako kama ulivyonihadisia. Kwa haraka haraka mazingira mwanadamu hatakiwi kuishi. Ndio maana sasa hivi umepungua kimwili. Umedhoofika. Uko tofauti na ulivyokuwa ukiishi na Chejo. Hata nami pia muda mwingine pia nategemea mawazo kutoka kwako. Vipi tunajikwamua katika hili jambo? Vipi tunampata Chejo na vipi na wewe unaweza kukaa katika mazingira mazuri?
Sijui kama tutafanyaje kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sijui nitafanyaje kuhusu Medi. Nitoke kwenye mitihani hii niliyokuwepo sasa.
Kuhusu Medi usifikirie. Sababu Medi ni kijana mmoja mdogo sana. Kivyovyote vile anavyotaka yeye, basi mimi nataka. Sababu mimi nalilia penzi la rafiki yangu. Nikwambie kitu.
Ili ujikwamue na hili janga, ina maana lazima ufuate sheria. Ushirikiane na mimi.
Sawa. Sawa. Nitafanya hivyo.
Baba yupo?
Baba yupo nyumbani, ila mimi naenda dukani.
Sasa mimi tena sioni sababu ya kuja kwa sababu nilikuwa nakuja kuhusiana na jambo lile.
Kwa nini? Sioni ukamsalimie baba kabisa.
Hapana, mimi nilikuwa nakufuata wewe.
Ema lakini.
Kilichokuwa kinaleta kuhusiana na jambo letu lile. Naomba achana na yule kijana. Yule si mtu mzuri kwako. Kwa sababu mimi namfahamu vizuri sana. Atakuja kukuletea matatizo.
Hivi kaka, kwani jamani nyinyi mnapenda sana kunichagulia mimi mwanaume? Eti niwe na huyu nisiwe na huyu? Kweli jamani?
Sawa, sisi sio kama tunakuchagulia, lakini kwa yule wewe hakufai, na kama tunapoona kuna tatizo lazima tukueleze. Wewe Medi ndio anayekufaa na ndio mtu sahihi kwako. Lakini yule mtu mmekutana tu hamjui hata historia yake.
Ni mapenzi popote. Mimi ndo nimempenda yule, sijampenda Medi.
Je, unamfahamu vizuri? Sasa mimi nakueleza. Kama hutaki basi, yule mtu mimi namjua vizuri historia yake.
Kaka, wewe kumjua umemjua wapi? Na yule pale ni mgeni tu, umemjua wapi? Wewe mwenyewe ndio unasema unamjua. Unamjulia wapi na yule pale yeye mgeni?
Mimi ndo nakwambia hivyo kwa sababu mimi namfahamu kuliko wewe unavyomfahamu. Ushanielewa? Wewe mtu umekutana naye tu, haumjui historia yake, lakini mimi namfahamu. Medi ndio mtu sahihi kwako. Achana naye. Kama hutaki basi. Lakini akija kukukuta tusije tukaulizana.
Mimi nimeshaongea na kakako. Hivi sasa kichukua ni harusi tu.
Lakini baba, mimi bado sijaafiki.
Sisi tumeshaamua kwamba yule ndio atakuoa.
Baba, mimi nampenda Chejo.
Chejo muone?
Lakini mbona hata Emedi vile vile naye ni muuni?
Nakupa siku tatu. Ndani ya siku tatu nipate jibu kamili. La si hivyo utafute baba mwingine au uhame nyumbani kwangu. Mimi nishapoteza gharama zangu zote kwa ajili ya kuolewa. Hutaki hivyo, tafuta sehemu nyingine ya kukaa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Sana babangu, naomba nikuulize, si utakuwa unamjua huyu kijana? Maana nimeelekezwa, nimekuwa mitaa hii sasa sipafahamu.
Namfahamu kijana siku hizi sijamwona. Ila huyu anakaa maeneo hata kijana mdogo ukimuuliza atakuelekeza kwa.
Ah, kwa hiyo niende hivi, niende hivi.
Ukiingia tu hapo muoneshe kijana yote basi anamfahamu.
Haya, sawa, asante.
Jema nisuke nywele zangu zimefumuka leo.
Umekaa kinyonge, sijui nimalize nitakusuka. Sawa.
Hali ya mwanzo mimi nilionyoa kuliko nyinyi mnahangaika kusuka. Muda unaenda.
Unaenda wapi? Nitakusuka bwana wewe, na wewe usinichanganye. Kusuka kwenyewe na kusuka bure. Alafu kwanza hiyo pesa yangu utoe mapema. Leo tunabishana hapo tu kwenye pesa. Na ndio maana mwenzio huyu anakaga na malemba mpaka kesho simsukagi.
Suka bwana, hela unapewa. Mimi namuaga tu njia.
Unaamua hela
Ndio waga naendaga saluni.
500 tu namshinda. Ha.
Hiyo unafinya ndio.
Asante samani, kuna mtu nimekuja kumtafuta, lakini nimeelekezwa mitaa hii hapa. Ni huyu hapa, sio mtakuwa mnaweza kumfahamu.
Sio mtu tunamfahamu. Lakini mimi nina kama mwaka sijamuona.
Amerudi tu hapo juzi juzi.
Hapatikani mbali, anapatikana hapo tu. Ila kwema lakini.
Wewe wa nini?
Nina shida naye.
Rozi mpeleke.
Nani?
Sio dada.
Kwa hiyo mnaamua kunisafizia au sio? Hakuna, wewe ndo unapojua kina Farida. Farida
Marehemu Farida.
Sio mnanisukuma sukuma hivi nenda alafu nikute mtu amekaa anasuka siwaelewi. Nadhani mmejua. Nenda bwana, asante.
Karibu eh.
Ya Farida umekuwa.
Samani, mimi nimetokea Zanzibar. Naitwa
Zainab.
Umejuaje jina langu?
Mimi nakujua, eleza shida yako.
Nilikuwa nimepita huko barabarani, nilikuwa namuulizia Chejo, ila nimefahamishwa hapa naweza nikampata.
Mimi simjui Chejo.
Mbona nimeambiwa hapa naweza nikampata?
Sijui, lakini mimi simfahamu. Anaitwa Mbwela.
Anaitwa Mbwela? Kwa nini?
Huyo mimi ni kakaangu. Anaanza yeye, nafuata mimi, kisha mdogo wangu. Alafu anafuata mdogo wangu wa mwisho ambaye alikufa kwa sababu ya matatizo ya uzazi. Mwanzo tulipendana sana sana, ila kadri siku zilivyokuwa zinaenda nilikuwa naona ndugu zangu wamepotea. Kwa mfano kaka yangu alikuwa ni mtu ambaye hapendi kutii sheria. Yeye maamuzi alikuwa anayachukua ndani ya mkono wake. Mdogo wangu mapenzi yalitawala sana katika kichwa chake. Vivyo hivyo wa kike alijiingiza kwenye mapenzi kipindi bado yuko katika umri mdogo sana.
Lakini mhusika ni wewe. Imekuwaje umekubali?
Mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Nisingeweza kuendelea kupingana na baba.
Sakina, unajua ni jinsi gani mimi nakupenda na moyo wangu hauwezi kabisa kuvumilia hicho unachotaka kukifanya. Hebu jaribu kufikiria mara mbili. Unaniachaje?
Acha tu iwe hivyo. Mimi siwezi kuendelea kupingana na baba.
Wewe si unamaanisha yule anakuweza, si ndio? Wewe unajua kabisa nimetoa mali zangu na wazazi wako wamekula. Nitakuja kukuharibu ujue. Nitakuharibu wewe na nitamharibu yule boya ujue. Alafu mimi napotea. Hebu twende.
Kaka yako atuletea mwisho leo tabia mwisho. Vipi kwani vipi bwana mzee? Vipi bwana?
Wewe tembo, wewe kapembe. Wewe sikiliza niwaambie. Mbona unapiga vijana watu vipi?
Ujinga analeta miusho.
Wewe sikiliza wewe.
Kwanza huyu hapa huyu kakake lazima yeye. Hapo wewe hutakiwi kufanya miusho. Bahati yako huyu.
Wewe, mzee huyu. Wewe sikiliza bwana. Nyinyi vijana msifanye sana mtapiga sana. Sawa?
Sisi tunamwacha sio kama tunamdharau. Ile heshima. Wewe kumbuke sana huyu jamaa. Tunakuacha kwa heshima yake.
Wewe. Wewe unafanya nini sasa? Eh? Mtakuja kuumizana, michezo gani mnacheza hii?
Kweli ustazi hata sijui yani.
Ujue wakati nakuta wanakupiga hapo unasema ujue.
Yaani wameanza kunikimbiza. Nafika hapa nakutana na tembo anataka. Ndio anaanza kunipiga.
Sasa sikiliza nikwambie. Hii michezo yenu mtakuja kuumizana sasa. Atakuja kufleti mtu hapa mtaani afu itakuwa kesi. Hapa tatizo sio tatatu. Sawa? Ah, mbona mna michezo ya ajabu nyinyi bado vijana wadogo eh? Haya, shika.
Asante ustazi.
Washaanza sasa watoto. Wataanza kuchafua wiki nzima hii.
Mambo vipi? Kama kawa. Yupo geto? Pitie basi mama moja. Poa, inakuwaje? Niambie. Utasikia huo mzigo. Kwa makini wa mzigo. Utausambaza au vipi? Ndio hivyo, kwa makini.
Mama. Unakuwa muoga namna hiyo?
Mama, hayo maji ya moto sana.
Nini? Sio ya moto haya, uoga wako. Mtoto wa kiume unakuwa muoga namna hiyo.
Mama.
Wewe mtoto wewe.
Niache.
Sasa nikuache vipi?
Sasa mama unakandaje hivyo?
Sasa kumbe mimi nikandeje?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama basi.
Kwa hiyo niache.
Lakini mama, kwa nini zisifuatwe sheria? Mimi na imani kama tukifuata sheria ili jambo ni rahisi sana. Kwa sababu walio mzuri wanajulikana.
Mimi natibia mwanangu mambo ya sheria mimi sitaweza. Niende serikali ya mtaa, niende polisi, mimi siwezi. Bora nitibie mwanangu tu.
Unajua pamoja na hayo, lakini kiukweli mimi napata wakati mgumu sana. Tena sana. Unajua kinachoniumiza kichwa, kaka ambaye mimi namtegemea, yeye anajihusisha na mambo ya kijinga, bangi, yani akili zake zimekaa kibangi, anawaza bangi. Haya, nipate faraja kwa mdogo wangu wa kiume, mapenzi. Yaani mapenzi mapenzi na yeye. Narudi tena nipate faraja kwa dada yangu, ndo kabisa kaingia katika mapenzi. Ameanza ujinga mapema kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unachotakiwa kujua wewe ni kwa nini unasoma. Na ukishajua kwa nini unasoma, basi mimi naamini hivyo vitu vyote utaviweza. Kwa sababu mimi ninaamini kama utastiki sana kwenye kusoma, basi hivi vitu vitakuwa ni rahisi sana wewe kuvitatua. Kwa sababu mimi naamini yani wewe ndio utakuja kuikomboa ile familia.
Acha tu rafiki yangu. Kwa sababu mtu ambaye namtegemea basi yeye ndio atuongoze. Anatumia sheria hapo hapo. Ile sheria yake inatoka hapo hapo. Akiamua hapo hapo anaamua. Na namwambia tufanye hivi anashindwa. Kiukweli mimi naona tunampa tabu tu mama yetu. Tabu tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila usikute malezi ambayo wao wamepewa na wewe ni tofauti kabisa. Na ndio maana wewe leo unasoma. Kwa hiyo ukikazania sana kwenye masomo yako, mimi ninaamini ile familia leo utaiongoza vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho wewe unatakiwa kukifanya ni kuisimamia elimu vizuri zaidi. Mambo mengine yote yatakuja kuisha tu.
Tembo. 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 Hivi mdogo wangu, hiyo tabia utaiacha lini? Kila siku unabadilisha wanawake, mara huyu mara huyu. Hivi unajua kabisa mdogo wangu hicho unachokifanya sio kitu kizuri. Haya, kibaya zaidi unatembea na mdogo wake Mbwela. Na unajua kafika yule ni mwanafunzi. Na Mbwela unamjua kabisa kwamba wewe hamuelewani hata kidogo.
Hivi unategemea mimi nitakaa wapi? Nitaishije? Na Mbwela unamjua ukorofi wake mdogo wangu.
Sister, wewe Mbwela bwege tu kwangu. Sawa? Yule bwege anielezi jambo lolote lile. Alafu unavyosema kuhusu wanafunzi, wewe ndio unajifanya kuwa mzazi bora. Ila wanafunzi wenyewe umeona wanavyofanya. Wakivaa nguo za shule wanatega watu. Nguo za nyumbani wanatega watu. Kwa hiyo unashindwa kutambua mkubwa yupi mdogo yupi. Kwa hiyo hatuna budi tunaruka nao tu.
Lakini mdogo wangu, Mbwela wewe unamjua, hampatani, hamuelewani, na unaujua ukorofi wa Mbwela. Sio kwamba wewe hujui. Hivi unategemea kutatokea kitu gani lakini mdogo wangu?
Sister, nimeshakwambia habari za Mbwela, achana na yule bwege mjinga, hawezi kunifanya jambo lolote. Yule bora tu kwangu.
Lakini kumbuka Waswahili wanasema hivi, asiyosikia la mkuu huvunjika guu, na mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Nakuuliza wewe, tangu jana ulikuwa wapi?
Mama, mimi mambo ya kufuatiliana sitaki.
Unasemaje? Yaani mimi kukuuliza na kufuatilia maisha yako?
Sasa mama, kwani hujui kama kwa mkubwa? Ah, mimi sitaki kufuatiliana bwana.
Kama ushakuwa mkubwa. Sasa kama wewe umejiona mkubwa hapa kwangu ondoka. Katafute maisha yako.
Farida, wewe ushafanya kosa. Inabidi ukiri kosa, unaendelea kuongeza kosa lingine, maana yake ni nini?
Uza mambo kwani.
Sasa unaniuliza jana niko wapi? Maana yake nini? Kwani hamjui kama mimi mkubwa?
Kama wewe ushajiona mkubwa hapa kwangu ondoka. Uweze ukanisumbua akili yangu mimi. Muulize mdogo wako tangu jana alikuwa wapi? Wenzio wanaenda shule, yeye sijui alikuwa wapi. Naomba muulize kwanza.
Nyinyi mlivyomuuliza akakwambia ni vipi?
Anajibu jeuri eti tusifuatilie maisha yake. Tena maisha gani yeye?
Wewe makalio yule nani yako?
Kaka.
Huyo hapo nani yako?
Mama.
Ulishawahi kuombwa chakula humu ndani? Ulishawahi kulala bila kula humu ndani? Ulishawahi kulala na njaa humu? Ulishawahi kwenda shule bila kupewa pesa? Sasa leo hii ndugu zako au familia yako inakuuliza, afu leo unaanza kumanganuka manganuka tu kama malaya mzoefu. Maana yake nini? Watu wafanye kitu gani kama ujue kwamba watu wanakuangalia wewe? Eh? Ina maana sisi wote sio wapumbavu, si ndio? Vingapi ambavyo wewe unahudumiwa hapa? Eh? Tuongee na wewe vipi? Wewe unataka tuongee?
Basi mwache. Utaniulia na huyo naye. Basi keshakoma huyo.
Yule mbwa yule asije huko.
Haji tena huyo.
Akija namuua, mkataze mwanao kabisa mama.
Haji. Haya sawa, nimesikia.
Nisikize ya bikini. Nisikize kwa umakini. Ujue mchezo wako unaoleta huo mimi si umind wala nini. Ushanisoma eh? Mimi hainiumi kutembea na mdogo wangu. Kinachoniuma mimi kwamba mimi nahangaika afu natafutwa na maaskari. Afu wewe mwenyewe unajua dili gani ambazo mimi nazipiga. Ushanisoma eh? Ili nimlee mtoto yule pale yule. Aende shule afanye maisha yake fresh, afu wewe unakuja kumharibia. Ujue si mind hiyo michongo ujue.
Utakuja kuniona mbaya, nitafanya kitu kibaya.
Wewe kata ngebe hizo. Yaani umekuja hapa na tups kama lote, mimi nikajua umekuja na dili hapa, umekuja kuomba msamaha tukafanya dili. Kumbe umekuja kuisha dadako. Dadako mwenyewe kama mind flag yani. Safi, mimi nakonyea tu. Wewe unasemaje?
Babu, sikia nikwambie, email ya Kigiriki afu mjinga mjinga tie nanga. Sio wenyewe chafu tu chafu na roho, utakuchafua mwenetu. Usichukulie poa, unajua? Na roho.
Wewe mbwa tulia. Nyamaza kama mwanamke mwenzako alivyonyamaza hapa.
Wewe mwanamke sio.
Mimi naongea na mfuga mbwa wenu.
Okay, barida.
Wewe unasemaje kwani?
Nisikize poa. Naongea mimi, au sio bwana? Naongea baba. Mtulize vizuri wewe samaki wako wa Gigimani wewe. Mtulize samaki wako wa Gigimani, nitakuja kuzingua ujue. Sawa eh? Nitakuzingua, nitafanya kitu kibaya.
Sija kunizingua, wewe si umekuja fanye. Fanya wote nifanye.
Sasa unasemaje? Unasemaje? Nitoe tumbo. Eh? Nitoe tumbo. Nitakuzingua ujue, afu mimi nishaongea naye muda mrefu ujue mwanangu. Mimi sipendi masiala, sipendi mambo ya kipumbavu ujue.
Nyonge au sio?
Nimwage sasa. Sasa sikia mwanangu. Achana na mchezo na mdogo wangu. Ushanisoma eh? Yule pale mimi mdogo wangu, hujui kiasi gani mimi naumia kwa sababu ya yule mdogo. Hujui kiasi gani mimi naumia kumsomesha yule mtoto, ushanielewa? Hakuna mtu yoyote ambaye anamsimamia yule mtoto kama sio mimi. Kwa hiyo unapokuja kumchukulia baridi baridi ujue mimi sipendi. Nitakuja kunyonya wewe na dada yako yule pale. Ushanielewa? Mimi yule pale anitishi chochote kile. Sasa wewe jichanganye tena.
Sikia mwanangu, huu msafara wa mamba mkienda kaa mbali. Kuchafua. Au sipendi kuchukulia poa.
Na vipi mbona mbola mbola hapo?
Unakumbuka maneno yangu lakini mimi si nilikwambia Mbwela sio mtu, unakumbuka?
Sister, yule pale bwege tu. Yaani yeye angekuwa anajiweza angekuja hapa bila silaha. Aifanya mwanaume mwanaume atako yeye. Sikiliza sister, yule mimi nitakachomfanya yule. Sikanichukulia kinyonge hapa niko nyumbani. Ngoja nitamuonyesha show.
Amekuja na silaha ujue. Unafikiri ungekutumbua ingekuwaje hapa? Alafu unajisemea tu hapa sasa hivi ingekuwaje? Unaona mpaka matusi ananitukana mimi. Unafurahia?
Lakini sina budi. Acha tu mimi nikaolewe. Kuliko kila siku mazila tunayopata. Mimi siwezi. Acha tu mimi nikaolewe.
Sawa. Nenda kaolewe. Lakini tambua ndoa yako ni kifo changu.
Unamaanisha nini?
Mambo mangapi tumeahidiana? Ahadi ngapi ambazo umeniahidi? Sasa leo mbona unaenda kuolewa Sakina? Mbona unaniacha?
Nafikiri hizo ni ahadi tu, na sio kila ahadi lazima itimizwe. Mimi naamini Mungu akupanga mimi nawe tuwe. Niache tu mimi niende nikaolewe.
Hapana Sakina. Tuliahidiana tunaingia vitani, inabidi tupambane. Inabidi tupambane Sakina. Sasa mbona unaniachia vita mwenyewe?
Mimi siwezi kuendelea kuvumilia mazila tunayopata kila siku. Niache, acha mimi niende tu nikaolewe.
Yaani yule fala mimi namfunga.
Sasa wewe ukisema unamfunga mimi nitakuwa sikuelewi. Wewe jaribu kuniambia kuna 1 2 3 4 5 6 mpaka 10, lakini ukiniambia tu mimi namfunga mimi nakuelewa vipi sasa?
Yaani yule mimi kakaangu mwenyewe, lakini huku unapelekea mimi namfunga. Haki ya Mungu namfunga.
Hebu naomba nisikilize rafiki yangu. Unajua mimi napenda sana kukushauri. Hebu acha kuisomea sheria kwa ajili ya familia yako. Somea sheria kwa sababu ya watu wote.
Ila kama utasomea sheria kwa sababu ya familia yako, basi hayo yatakukuta.
Mimi sijafanya kosa, aliyefanya kosa yeye. Yeye alikuwa anampiga mdogo wangu. Mimi nakuja namtetea, ananihamishia kibao ananipiga mimi. Maana yake ni nini sasa?
Basi sawa, hebu punguza muda. Sawa. Tufanye hivi. Yule ni damu yako. Sawa. Na mimi ninaamini kama utaitumia sheria kwa ajili ya kumfunga ndugu yako, basi kumbuka kwamba unaiangamiza damu yako. Jifikirie pindi ushaisomea sheria umemfunga, alafu mwisho wa siku anakuja kutoka. Mtaangaliana usoni.
Yaani katika hili wewe mimi hujanishauri chochote. Mimi najua jinsi gani nitafanya.
Butua. We, Maginga.
Ila unajua, fikiri mdogo wangu, inawezekana ikawa umri wako unaruhusu katika kufanya mapenzi au kuwa na mpenzi, lakini ulichokosea wewe ni kwamba hukuanza kuyasoma mapenzi vizuri, sawa eh? Na hukuwajua vizuri watoto wa kike. Unajua wanawake ni viumbe fulani hivi vya ajabu sana. Wao kitu cha kudhalilishwa hufurahia, na kitu ambacho wao wanahisi hichi kitu sahihi, wao sahihi ndo sahihi, sahihi sio sahihi, na sahihi kwao ndo sio sahihi. Yaani wapo kinyume kimbele. Na ukitaka kujua kwamba wanawake pia wanafurahi hata kudhalilishwa, uwe nenda Kariakoo, nenda katika maduka ya nguo. Ukienda katika maduka nguo, tena katika maduka nguo hayo wanauza wenyewe watoto wa kike nguo, lakini ukikuta masanamu ya kike yamevalishwa chupi tu peke yake, lakini masanamu ya kiume yamevalishwa nguo, suruali vizuri tu. Sasa wewe huoni kama hilo ni tatizo la akili? Kwa nini wasipambane au wasilumbane katika hili swala? Wasigombanie haki yao kwamba yale masanamu na wao wavalishwe makanzu nzuri, gauni.
Mimi nakuelewa sana, lakini nashindwa kupambana na hali ya moyo wangu.
Najua hilo, ila mimi nikwambie kitu, yapotezea haya, niachie mimi hiyo kazi. Huenda siku moja ukampata mwingine mzuri zaidi ya Sakina, lakini pia kumbuka, pia anaweza akaja akakufanyia kama hayo ambayo alikufanyia Sakina au zaidi. Mimi naamini wewe utarudi katika hali yako ya kawaida. Ili swali niachie mimi, sawa?
Yaani unajua matatizo yaliyokusababishia, lakini bado unaendelea kubaki katika hali hiyo. Yaani unajua kwa nini imefanya nini kwa nini, lakini bado uko katika hali hiyo. Maginga, unajua kwa nini mimi na wewe hatuendi sawa? Huthamini hisia za moyo wangu. Unachukulia kupenda ni kitu cha kawaida kabisa, lakini mimi naumia. Sakina ananiumiza.
Sisi sote tunadondoka, lakini baada ya kudondoka tunainuka na kuendelea na safari nyingine. Wewe unajua nani kasababisha matatizo kwako. Achana naye, fungua ukurasa mpya. Mwenzio kashafungua ukurasa mpya. Na wewe fungua ukurasa mpya. Yaani unachokosea wewe, baada ya moja mara tatu unatumia tatu mara moja. Haya ndo matokeo yake haya. Ungebaki katika msimamo kwamba moja mara tatu. Unaona matatizo yake? Yaani kufikiria kitu ambacho hakikufikirii. Si uache tu ufungue ukurasa mpya. Eh? Shauri yako, endelea.
Farida mwanangu, hebu tueleze ile kupa ujauzito huo nani?
Hebu nisikilize kwanza. Usitufanye sisi hatuna akili. Yaani umjue alikupa mimba?
Wewe unamjua ila jeuri tu.
Nisikilize. Kisheria kuna miaka 30 kati yako wewe au yeye. Lakini kuna vitu mimi naweza nikafanya kama tu utanitajia nani alikupa ujauzito.
Hiyo ni dharau moja hapo. Haiwezekani wale kupa ujauzito usimjue. Na nilisha kukataza mwanangu. Nyendo zako za kijinga mimi sizitaki. Wewe bado mwanafunzi. Haya sasa. Alafu unaniambia alikupa ujauzito umjui.
Hiyo ni jeuri moja.
Boya, mimi najua kila kitu, najua. Natambua kila kitu. Alafu wao ambao wako hapa sio wajinga kama unavyofikiria wewe. Wewe umekuwa nani ndani ya hii nyumba? Watu wakae eti wakubembeleze, wakwambie, wakuulize wewe umepewa ujauzito na nani, alafu leo yani watu wote wanachukulia wajinga, si ndio? Sisi sio maboya unajua. Alafu tushapoteza gharama zetu nyingi. Sio wengine tunafukuzwa na maaskari kwa ajili yako wewe. Mara ngapi sisi tunakwambia hivyo vitu? Sasa nataka uniambie, huo ujauzito wa nani? Ujauzito wa nani? Sema nitakuzingua, nitakuua ujue Farida.
Kupiga sio njia sahihi.
Tulieni. Nyinyi mmeshindwa kuihukumu hii kesi. Sawa? Ili goma nalicheza mwenyewe. Nataka uniambie, useme.
Useme sisi utaje utaje.
Ongea mwanangu, ongea, mtaje huyo mtu. Sasa unaficha wa nini? Sasa
Sasa nataka useme. Nakuua sasa. Sema.
ataongea.
Mimba nani? Ujauzito wa nani huo? Sema.
Ataongea huyo
Mama, naomba tuheshimiane, sawa? Hili goma nalicheza mwenyewe. Nyinyi mmeshindwa na mimi nalicheza. Maginga, naomba tuheshimiane, sawa? Nataka uniambie, ujauzito wa nani? Ujauzito wa nani? Farida, nitakuua ujue. Farida, niambie. Sema nakuua. Nakuua. Sema. Sema, sema nitakuua. Nakuua, sema.
Ya nani?
Sema nani?
Tembo.
Mtoto. Ya tembo mdude wote ule, hata kuogopa. Ha! Umemkaliaje yule baba wewe? Mi mama yako namuogopa, lakini wewe la mtoto una baraka utu uzima wewe. Hey.
Umeona eh? Maginga, umeona? Mimi nikifanya mnaona mimi nafanya upuuzi. Nikitetea familia yangu mnaona mimi nafanya ujinga, si ndio? Eh? Angalia tumepoteza vitu vingapi sisi. Tunapoteza gharama ngapi kwa sababu ya huyu mtoto? Mara ngapi mimi namkataza lakini bado anafanya umalaya. Angalia kama kesi ya Fikiri. Fikiri nani ambaye anaweza kuisimamia ile kesi kama ile? Bado umeing'ang'ania tu sheria, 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 sheria. Wewe hujui kama sheria na macho matatu lakini vitu vingine havionekani. Vitu vingine lazima tutumie akili yetu na nguvu zetu wenyewe yani. Kuhukumu vitu kama hivi. Bila kumhukumu huyu hapa angesema huyu. Unakaa tu unaanza kumbembeleza kumbembeleza. Sasa sikiliza wewe mbwa. Wewe mbwa umetuvua sisi nguo familia yetu. Na utakiona na kuua.
Babu vipi, mbona devela devela?
Unajua Mbwela bado anazingua.
Sasa bado namwazia Mbwela. Mbwela mwenyewe mtoto mdogo, tunakija tunamkanyagia vile vile na dakika mwenyewe utaendelea kundiji kama kawaida.
Kuna msemo mmoja wanasema kwamba mbuzi anakufaga kwa kunywa sumu, unajua?
Ni kweli babu anasemaga hivyo. Ila kwa nini unasema hivyo?
Si mwanamke wapo kajileta.
Wewe kichupi wewe ulikuwa unasemaje? Zungumza basi ulichokuwa unazungumza. Asikia mwanangu. Unajua mimi nilikwambia kitambo yani, lakini sasa hivi umekuja umeabananga. Afu hujui kama yule mtoto mimi ananiuma kiasi gani. Sasa kikawaida mtu akimtia ujauzito mwanafunzi hufungwa miaka 30. Lakini mimi nachukua uamuzi wangu mwenyewe mkononi mwangu na kupeleka ndichi leo.
Kwani
Leta.
Kufanya mauaji na kukimbia kwa muda mrefu, alirudi hapa, lakini alirudi akiwa dhaifu hali, mpaka nikawa najisemea huyu sio Mbwela nilomzoea, mwenye nguvu zake. Na kilichonishangaza alirudi na picha nyingi sana zenye sura ya Zainab.
Kwa hiyo alikuja na picha zangu nyingi sana. Kwa maana nyinyi mnanijua sana mimi.
Ndio maana mwanzo nikasema nakufahamu na nikakutamka jina lako, kwa sababu nilikuona kabla sijakuona. Siku moja alituhadisia vitu vingi sana vinavyokuhusu wewe. Kumbe ilikuwa siku ya sisi kuachana naye. Siku ya pili yake tulikuta tayari ameshajinyonga. Na hivi sasa ninavyokuambia, mwili wake upo mochwari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hilo ni jibu la swali lako. Pole sana. Mimi naweza kulia kama wewe, tena zaidi ya wewe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Rudi kwa mumeo.
Zamani nataka kuomba kitu.
Omba bila shaka.
Naomba nishuhudie hata msiba wake. Please nakuomba.
Hapana. Sheria inakataza wewe kubaki hapa. Na wala wewe hustahili kuwa hapa.